Bana, kutokana na kauli ambayo ilitolewa na mwanadada Diva ambaye pia ni mtangazaji wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Jana akiwa katika kipindi cha Maravidavi au Lavidavi ambacho kinakuwa kinaruka pale Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, aliweza kusema kwamba taarifa zilizopo ni kwamba Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange kama ambavyo amejiita hivi karibuni, kwamba ameweza kufunga ndoa kimya kimya. Sasa muda mchache baadaye, baada ya Diva kuwa ameongea hivyo, Diamond Platnumz kupitia katika YouTube channel yake aliweza kuachia ngoma ambayo ni ngoma ambayo ina maadhi ya kidini kwa maana ya kaswida, na ni ngoma ambayo hajaitengeneza peke yake, ametengeneza pamoja na mtoto wa Kirungi ambayo wengi tunamfahamu kama Mbosso Khan all the way from Kibiti, lakini pia alikuwemo na Ricardo Momo ambaye pia anadaiwa kuwa ni kaka wa damu wa Diamond Platnumz. Mpaka nazama mitamboni, ngoma hiyo ambayo inafahamika kama Ramadhan ina masaa 14 katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu 73,000 kukiwa imekaa namba 11 kwenye trending tab ya nyimbo hapa nchini Tanzania. Lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Mbosso ambayo ina takriban viewers milioni 2.02 na comments zaidi ya 584 pia zimeweza kuidondokea nyimbo hiyo mpaka nazama mitamboni. Sasa hiyo sio story. Story kubwa baada ya hizo rumors kuwa zimetokea, baada ya mwanadada Diva kuwa ameziweka wazi, Mama Dangote ambaye pia ndiye mzazi wa Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, namzungumzia CEO wa Lekaleba ya WCB Wasafi, lakini pia na makampuni mengine tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyasimamia. Aliweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram na kumwambia mwanae ambaye ni Diamond Platnumz kwamba huyu sasa umepata mke. Lakini pia muda mchache baadaye Mama Dangote ambaye pia ndiye mzazi za Toju before kwamba ndiye mzazi wa Mond Chibudi Chibudenga alipita tena katika ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti kipande ambacho Diamond Platnumz anaimba hiyo kaswida mpya na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: mara nyingine tena narudia, Nasibu Diamond Platnumz, mfunge ndoa mwezi huu ukiisha, maana baraka zake hala ndio anazijua. Baada ya kuwa ameposti hivyo, comments zilikuwa ni nyingi, baadaye nitataka nikusogeze nazo, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kaka pia wa Diamond Platnumz, kaka wa damu ambaye anafahamika kama Romy Jons, pia akapita katika ukurasa wake wa Instagram na alichokifanya mtu mzima Romy Jons pia na yeye ameposti, na kama Mama Dangote alivyoposti na akaandika mfunge ndoa mwezi huu, maana baraka zake hala ndio anazijua, na yeye akamalizia kwamba usimchezee mtoto wa watu. Ndicho kitu ambacho amekiposti Romy Jons. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tetesi za Diamond kwamba amefunga ndoa kimya kimya bado zipo, lakini huenda Mama Dangote na Romy Jons wanaposti kwamba haoi kwa create attention, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale tayari ameshaoa na amefunga ndoa ya kimya kimya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Najua watu wengi wanapenda kufahamu, je, kama Diamond Platnumz ameoa, je, atakuwa amemuoa mwanadada Zuhura Osman Saud ambaye wengi tunamfahamu kama Zuchu, ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya mwaka 1993 Novemba. Je, na Diamond Platnumz atakuwa amemuoa nani? Kama tunavyojua this time around mtu mzima Diamond Platnumz ana takriban miaka 32 kutokana kwamba alizaliwa siku ya tarehe 2 ya Oktoba ya mwaka 1989 huko Tandale, na mpaka this time around anataja kuwa ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa, lakini pia record label yake ya WCB Wasafi pia ni moja kati ya record label ambazo zinatajwa kuwa na wasanii wakubwa, pia kuwahi kumsani msanii kama Lava Lava, kuwahi kumsanii msanii kama Harmonize, Rayvanny, Vanny Boy, Queen Darleen na wengine wengi. Kwa hiyo tunategemea kama kweli kutakuwepo kuna kitu cha type hiyo, kama kutakuwepo kuna mahusiano yote ya kimapenzi ambayo Diamond Platnumz ameamua kuyahalalisha mpaka kuyafikisha kwa familia kwa maana ya ndoa rasmi au kufunga pingu za maisha, tutaweza kujua na tutaweza kusikia kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, namzungumzia CEO wa record label ya WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby.
Lakini pia kuna wasichana tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Lakini kwenye nyimbo ambayo alifanya na Lava Lava inafahamika kama Bado Sana. Na kuna maneno ambayo yanasikika anayasema kwamba eti Simba uoe, anakwambia bado sana. Ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend, pia watu wengi wanazidi kukiposti na kusema kwamba Diamond Platnumz sio mtu ambaye anaweza akaoa mwaka huu, kutokana kwamba kama alishindwa kuwaoa Zari the Boss Lady, alishindwa kuwaoa Hamisa Mobetto, lakini pia kama alishindwa kumuoa Tanasha Donna all the way from Kenya, wanasema huenda ni ngumu kwa mtu mzima Simba this time around kuweza kuoa, kutokana kwamba alishakutana na wanawake ambao wana umaarufu lakini pia ni wazuri pia wa low pamoja na sura zao. Kwa mfano mwanamke kama Zari ambaye amezaliwa Septemba 23 ya mwaka 1980 kule Jinja, Uganda, ni moja pia kati ya watu ambao wanatajwa kwamba ndiye mwanamke ambaye alistahili aweze kufunga ndoa na mtu mzima Simba Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Speaking of Diamond, pia tunafahamu Harmonize ambaye pia alikuwa ni mfanyakazi wake zamani au alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya wote kazi chini ya record label WCB Wasafi. Tunajua this time around yupo anapambania kulirudisha penzi la mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mmoja kati ya wadada ambao alikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi since mwaka 2021. Lakini kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba pia mtu mzima Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshatangaza ndoa, endapo Kajala ataweza kukubali na kurudi ndani ya mipaka ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wataweza kufunga ndoa mara moja. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea kutrend this time around. Kwa nategemea kwamba kama utakuwa na maoni yako utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kula kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwamba kama tutashajiunga na familia yetu ya media na mafuta yote makali ambao unastahili kuyapata hapa hapa Media, tutakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuondoka sasa fuata zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata hapa hapa Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. Bana, what you got to know. Napenda kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Imekuwa ni wana ambao wamekuwa mkishow love now and then kwenye comment section. Lakini pia wanetu kutokea Uganda nazungumzia 256 pia imekuwa ni wana ambao wamekuwa mkishow love sana kwa comment section. Angalau more love kwa wanetu kutoka ndani ya Bongo Tanzania nazungumzia 255. Ukizungumzia wanetu kutokea Dar es Salaam, Mwanza, Moshi, Bukoba na sehemu tofauti tofauti, Dodoma, Mbeya, Tabora. Ni wana ambao wamekuwa wakishow love sana kwa comment section. I got no more words, but I can say thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shaka.